Todd Boehly anaichukua Chelsea kama mmiliki. Yapi alikuwa malengo yake?
Ni kufanya biashara, kwa sababu aliwauliza ni kitu gani ambacho nyie kama klabu hamjashinda. Champions League mmeshinda, ubingwa Premier League mmeshinda, Carabao FA mmeshinda. Tunataka tuwe ni klabu ambayo inalipa wachezaji mshahara mkubwa, tutawalipaje? Tutengeneze mazingira ya kutengeneza fedha nyingi kwa ajili ya wachezaji wetu kuishi maisha mazuri. Baadaye tukiwa tuna uwezo wa kutengeneza mishahara mikubwa, inaweza ikawa ni kivutio cha kupata wachezaji ambao wataturudisha kwenye njia ya ubingwa.
Yeah. Na ndio maana naona kabisa maamuzi ambayo ameyafanya kumuondoa Poch kama kwangu naona si sawa.
Hizo ni kelele za mashabiki, kwa sababu unajua mashabiki bado wanaishi na ndo nakwambia, yani mashabiki bado wanaishi na mzimu wa Roman Abramovich kwamba sisi kocha akija hapa baada ya misimu miwili mitatu tunahitaji ubingwa wa aina yoyote ile, iwe ni Europa, iwe ni ligi, iwe ni FA, ni Carabao, ni Champions League.
Sasa Enzo atahimili? Ndio.
Hatujazoea kukaa misimu mitano, misimu sita hatuna ubingwa. Kwa hiyo mimi naona kabisa, kama utakumbuka kipindi wanamfukuza yule kocha alikuwa Brighton, Potter.
Graham.
Yes, amekuja Pochettino na ikaondolewa, ila ni watu ambao ukiwakabidhi project yako inatokea,
Yeah.
Yeah.
ila imeshindwa kutokea kwa sababu ya mashabiki wana demand kitu kikubwa ambacho Chelsea ilikizoea. Na ndio maana kila siku mimi nawaambia mashabiki wa Chelsea inabidi wawe wavumilivu kwa kipindi hiki.
Yeah.
Miaka ambayo ame struggle Liverpool miaka 30, miaka anayo struggle Arsenal sasa hivi haikuwa miaka michache, ni miaka mingi. Unaiona Manchester inakoelekea, itaelekea kule ambako Liverpool na Arsenal hapo, kwa sababu ili uwe na timu ya ushindani inakubidi uwekeze kweli kweli.
Yeah.
Yani kuna muda itabidi uutumie kurudisha timu ya ushindani.
Juma, Sancho yupo katika rada za PSG pamoja na FC Barcelona. Unafikiri mchezaji huyu wapi ni malisho sahihi kwake kuelekea kuendelea kusakata kabumbu? Maanake tumeona ame Manchester pale, amerudi Borussia Dortmund, lakini hebu tuangalie wapi malisho sahihi.
Kwangu mimi nadhani Ufaransa kunaweza kukampendeza zaidi.
Ndio.
Ufaransa kwa sababu pia ukicheza kwenye timu ambayo ina wachezaji fulani ambao pia uwezo wao sio wa kawaida na jinsi ambavyo Sancho anacheza kunaweza kukawa na manufaa kwake zaidi. Unaweza ukaona labda Barcelona kama kuna wachezaji ambao ni vijana wengi zaidi, inaweza ikawa ni sehemu sahihi, lakini najaribu kufikiria Ujerumani ambako alikuwa namna ambavyo aliweza kuperform BVB pale na Ufaransa, soka la Ufaransa na upigo wa Ufaransa pamoja na soka la pale Ujerumani kuna tofauti, lakini huu tofauti wao huwezi kuwa the same na soka ambalo linapigwa pale Hispania.
Yeah.
Watu wanahitaji zaidi kucheza soka la Kispaniola. Na unajua ukicheza soka la Ujerumani ukija kwenye ligi ya England kuna urahisi sana wa kuweza kufanya vizuri zaidi.
Ya Bundesliga hiyo.
Bundesliga ile unajua, yani mpira fulani ambao unatakiwa uwe na nguvu zaidi, watu wanatumia nguvu zaidi, na ni the same na ligi ya England.
Yeah.
Utofauti wake na England ni usawa wa ubora wa vile vilabu. Kwa hiyo ukienda leo kwenye ligi kama ya Ufaransa Ligue 1 hautakutana na scenario ya ugumu wa timu tofauti tofauti kama ambavyo tunaweza kuona kwenye ligi ya England.
Yeah.
Utawala wa timu kama PSG unajulikana, utakutana na mechi tough chache kama labda Olympique Marseille, Lyon, Monaco, lakini mostly unakutana na mechi ambazo ni average. Lakini leo ukienda kwenye club kama Barcelona kuna pressure kubwa sana ya kutoa ule utawala ambao uko chini ya Real Madrid ambao unajulikana, na kule nako wamejipanga, unaona ubora wa hizo timu mbili namna ambavyo wanavutana. Sasa unapokutana na timu ambayo kuna pressure kubwa ndani yake, manake hata mchezaji performance yako watu wanaiangalia kwa jicho la tatu. Usipo perform kwenye mechi mbili tatu, unakaa nje, unashindwa kupata nafasi, kitu ambacho ugomvi wake mkubwa na Ten Hag ulianzia pale United baada ya yeye kuonekana kama pati nafasi na yeye ana demand kucheza zaidi.
Kupata nafasi ndio kabisa.
Yes. Kwa hiyo nadhani Ufaransa kunaweza kuwa ni sehemu sahihi zaidi.
Evans, naomba utajibu kwa ufupi. Ben Chilwell anawafaa Manchester United kwa sababu taarifa katika tetesi zinataja kwamba United wameanza kumtolea macho Ben Chilwell.
Hapana.
Kwa nini?
Ni moja ya wachezaji ambao tayari Manchester United wanaye.
Okay.
Yes, una Malacia yuko mule, una Luke Shaw yuko pale, unahitaji Ben Chilwell wa kazi gani? Kwa hiyo sioni sababu ya Ben Chilwell kwenda pale.
Ndio.
Na ukiangalia ameongezeka Mazraoui ambaye ana uwezo wa kucheza kama left back, ana uwezo wa kucheza kama right back. Dalot anaweza kucheza kama left back, anaweza kucheza kama right back. Ben Chilwell wa kazi gani tena? Kwa hiyo sioni kama ni sehemu sahihi kwa Manchester kwenda kudeal na Ben Chilwell kuja kwenye timu yao.
Bana, vipi issue ya Ugarte na Manchester United pamoja na PSG? Manake PSG wao wanataka Euro milioni 51. Mbali ya hivyo hawamwachii kijana.
Na ndo maana unaona pia deal ya Jadon Sancho inashinikizwa, naamini inatakiwa kuwa sehemu ya hiyo biashara.
Naam. Ndio. Ndio.
Yani hii biashara ya Sancho kwenda Paris sio kawaida, ni kwa sababu Manchester wana uhitaji na Manuel Ugarte kwa sababu ya eneo lao la kiungo wa chini imekuwa ina changamoto kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Mtu pekee ambaye ana operate kwenye eneo hilo sasa hivi utamuona Kobbie Mainoo. Casemiro hajawa na hiyo performance ambayo tumeiona miaka kadhaa akiwa na Real Madrid, na msimu wake wa kwanza aliokuja United aliperform kwenye kiwango kikubwa.
Yeah.
Baada ya hapo energy ikashuka, tukamleta Sofyan Amrabat, ameshindwa kuclick kabisa kwenye mfumo Manchester United. Tunahitaji mtu mwingine ambaye anaweza akafanya hiyo kazi, na mtu pekee ambaye Manchester wamemchungulia wamemuona kabisa ni Manuel Ugarte. Kwa hiyo naamini wakipush kabla dirisha kufungwa wanaweza wakafanikiwa kumpata.
Bwana, baadaye tutaungana na Himid Mao. Jana ameisaidia timu yake ya Talal El Gaish kutinga nusu fainali ya Egyptian Cup dhidi ya Zamalek. Baadaye tutazungumza naye kwa kina kweli kweli. Ni moja kati ya wachezaji wazao ambao wamekwenda huko Misri, wamekaa kwa muda mrefu sana Himid Mao. Hilo ni pongezi kwake. Lakini Wydad Casablanca pia imesajili mshambuliaji kutoka Brazil. Wanaendelea kuboresha tu kikosi chao, ni Cassius Mailula. Patamu hapo, jaza tu hapo.
Watu wanajaza tu timu. Ndio upeleke timu yako sasa hii ambayo tia maji tia maji utaokota nyingi sana.
Unakutana vibaya sana. Zimbabwe pia nimeona wamemtangaza Michael Nees kuwa kocha mkuu, Mjerumani huyo.
Yes, kabisa. Kabisa.
Anaweza akawasaidia, japo Zimbabwe soka lao liko chini kidogo, lakini kama unakumbuka Michael Nees ni mmoja wa makocha ambao amewahi kufundisha soka pale Rwanda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo soka la Afrika ana uzoefu nalo, na sasa hivi watu wanajipanga kwa ajili ya AFCON pamoja na World Cup.
Yeah.
Ngoja tuone kama wanaweza kufanikiwa.
Je, mambo yanakuwa vipi? Ikiwa tunamaliza taarifa yetu ya mwisho, nataka tu yanukuu maneno ya Bruno Fernandes, nahodha huyu wa Manchester United. Nikinukuu maneno yake yeye wakati anahojiwa na Mu TV, yeye amesema timu inafahamu kuwa anahitaji kushindana na timu kubwa, lakini pia kuifanya timu iwe bora. Haya ni kutokana na kusaini kandarasi mpya, maanake alikuwa anahusishwa kung'atuka hapo. Niliwaambia wamiliki wa timu hii wasiniahidi kuwa tutashinda kombe la ligi, kwa kuwa hakuna anayeweza kutoa ahadi hiyo, bali tunahitaji kuwa na timu itakayoonyesha ushindani ndani ya msimu mzima, walau kujaribu kushinda medali. Anasema naona timu inafanya hivyo, imejaribu kuongeza wachezaji wenye ubora ili kuwa na ushindani zaidi. Evans, unaweza kuzitafsiri vipi kauli za Bruno Fernandes juu ya Manchester United na kusalia kwake? Unaiona picha njema ya United na bila shaka pia akinyoshea kidole kwa wamiliki kwamba
Tusiweke ahadi, kwa sababu kama tunaweka ahadi ya EPL alafu hatuna timu ya ushindani, itakuwa tunadanganyana tu.
tusiweke ahadi ya ubingwa wa EPL. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa tutengeneze timu ambayo itaenda kushindana, na ndio maana ukiangalia aina ya sajili ambazo wamezifanya, Leny Yoro moja kati ya mabeki bora kabisa, ukimwangalia Joshua Zirkzee moja kati ya strikers ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Bruno kitu ambacho anakihitaji ni Manchester kuwa na timu kama ambavyo unaiona Manchester City, namna ambavyo unaiona Arsenal.
Yeah.
Kwenye kila mchezo tunaenda kuwa washindani na sio washiriki, na namna pekee ya kupata ubingwa ni kushinda game zako tu. Yaani usiangalie nani anafungwa, shinda mechi zako, tukutane mwisho wa msimu.
Kabisa.
Kwa hiyo Bruno ana picha kubwa zaidi ambayo huenda hata viongozi walikuwa hawana hiyo picha. Wao wanaahidi tu ubingwa, ila tunaupata vipi huo ubingwa?
Juma, ukitazama picha nzima ya Manchester United, unafikiri ni eneo gani ambalo linapaswa kuboreshwa zaidi katika maeneo haya makuu matatu, ulinzi, kiungo na ushambuliaji?
Nadhani United wanahitaji kiungo mmoja wa chini. Unajua kana Casemiro wanacheza vizuri, lakini maji ya jioni.
Okay. Yeah. Maji ya jioni nao.
Kwa hiyo wanahitaji mtu pale, lakini striker pale pia anahitajika mtu na ambaye ana uwezo mkubwa sana anahitajika.
Yeah. Striker mbwa mwitu.
Though anaweza wakawa hawapo sokoni kirahisi rahisi, lakini ni ukiangalia wachezaji waliopo kwa sasa kwenye eneo la juu, kufunga kwa Manchester ama magoli mengi ya United anaweza kutokana na maeneo mengine kama viungo, washambuliaji bado unaona hakuna ambaye anakupa hope kwamba anaweza akawa mbwa mwitu kama ambavyo tunamuona mtu kama Erling Haaland.
Yeah. Ndio.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.